Kwa siri na hadharani, simuonyeshe vituko akajiona ni duni. Umpende mke wako kwa siri na hadharani, simuonyeshe vituko akajiona ni duni.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين Muhammad وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذ بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani Bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtakumbuka katika mazungumzo yetu yaliyopita tulizungumza juu ya mapambano yaliyopo baina ya jamii mbalimbali katika ustaarabu wake. Tukasema hii ni nadharia. Nadharia hii inaitwa kuwa ni nadharia ya the Clash of Civilization, nadharia ya mapambano ya ustaarabu tofauti tofauti. Nadharia hii iliibuliwa na bwana mmoja anayejulikana kwa jina la Samuel Huntington. Imekuwa na mjadala mkubwa sana baina ya wataalamu mbalimbali na hasa katika kuithibitisha au kuikanusha, na kwamba je, kinachojiri sasa hivi duniani, mivutano mbalimbali baina ya jamii mbalimbali, ni matokeo ya kuwepo kwa tofauti za ustaarabu wa jamii mbalimbali? Je, maana yake ni kwamba kuna jamii ambazo zinataka ustaarabu wake ndio uwe ustaarabu wa walimwengu wote, na wakati huo huo kuwepo upande wa pili unaopinga na hatimaye kuwepo na migongano na mivutano? Wanaoamini juu ya nadharia hii wanaamini vile vile yanayotokea sasa hivi baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu duniani, mapambano hayo ni kutokana na tofauti za ustaarabu. Wanaamini kwamba kilichotokea vile vile katika miaka ya nyuma sana iliyopita, mapambano baina ya watu wa dini mbalimbali ni kwa sababu ya mgongano wa staarabu au ustaarabu wao. Na mifano mingi inatolewa. Na sisi tumesema kwamba hakuna ustaarabu ambao unaweza kudai kwamba haujaathirika na ustaarabu mwingine, na hasa tunapoishi katika ulimwengu unaoitwa kuwa ni ulimwengu wa utandawazi, kule kuathiriana kunakuwa ni kukubwa zaidi, kwa sababu utandawazi umerahisisha maingiliano baina ya binadamu wanaotoka katika jamii mbalimbali. Kwa hivyo tabia ya kuchukua na kutoa kwa jamii moja kwenda kwa jamii nyingine yale mambo ambayo wanayaamini kwamba ni mila na desturi zao ni jambo la kawaida. Na katika nukta muhimu tulizosema kwamba ikiwa ustaarabu wa mwenzako kwa macho yako ni ushenzi, si utu, si ubinadamu, vile vile kwa upande wa pili na yeye akimurika na kikutizama anaona kuwa ustaarabu wako ni ushenzi. Kwa hivyo lazima umtambue mwenzako na ujue falsafa na hikma iliyokuwa nyuma ya kile anachokiamini na kukitenda.
Na ndipo niliposema kwamba kwa mfano mdogo tu, Waislamu wanapokwenda hija wanafanya vitendo fulani fulani, wanakimbia baina ya milima miwili, mlima wa Safa na mlima wa Marwa, wanakimbia kimbia tu, wanazunguka katika ile nyumba inayoitwa Al-Kaaba, wanachukua mawe wanapiga kuta au nguzo fulani ambazo wao wanaziita shetani, wananyoa nywele, wanachinja. Yale yote ukiyatizama kwa hakika, kwa yule ambaye si mtu wa mila na desturi hiyo, anaona nkituko, anaona ni vitu ambavyo haviingii akilini, havina maana, havistahiki kutolewa gharama hiyo inayotolewa. Lakini ikiwa atafahamu hikma na falsafa iliyoko nyuma ya vitendo vile, pengine anaweza kuelewa wale wanachofanya kile wanafanya kwa sababu gani. Vile vile kwa Muislamu anapomtizama mwenzake anaweza kuona kwa sampuli hiyo hiyo. Kwa hiyo tulisema kwamba na hapa ndipo panapokuwa na dharura ya kutambuana, kujuana, kwa sababu utakapomjua mwenzako pengine mvutano, mgongano utatoweka au utapungua, kwa sababu umeelewa kwamba anakifanya kile anachokifanya kwa hikma gani. Sasa hatuwezi kukataa moja kwa moja kwamba hakuna migongano baina ya jamii mbalimbali kutokana na tofauti zao za ustaarabu. Na tulizungumza kwamba ustaarabu ni hatua ya jamii ya kibinadamu kimaendeleo, na kwamba jamii yoyote ile inaamini kwamba kwa kadri utakavyoshikana na mila na desturi zake, basi utakuwa umestaarabika. Kwa maana hiyo utakuwa umeendelea. Jamii inayojali na kuzingatia zile mila zake vilivyo inaamini kwamba imestaarabika, na inaamini kwamba kwa kufanya hivyo imefikia kilele cha utu na ubinadamu au kilele cha kukua kwa jamii ile. Na ndiyo maana utaona kwamba katika mila na desturi mbalimbali za jamii zetu ambazo ndizo zinazojenga kitu kinachoitwa ustaarabu, utaona kwamba jamii zote zilikuwa zikimwadhibu yule anayekiuka zile taratibu za mila na desturi za jamii husika. Walikuwa na namna fulani za kumwadhibu, ikiwemo kumtenga katika jamii, na zote zilikuwa zikilenga katika kumjenga binadamu kijamii, kumfanya binadamu aendelee kijamii. Hapa kuna tofauti za msingi sana, na ambapo leo hii tunapoendelea kuzungumza mazungumzo yetu haya, tuelewe kwamba tumo katika ulimwengu ambao tunafunzwa kwamba jamii iliyostaarabika ni jamii ya kimagharibi, na kwamba hizi jamii nyingine zote za binadamu, jamii za Kiafrika, jamii za Kiislamu, jamii za Kikristo, jamii za Kiasia, jamii mbalimbali zinapaswa zifanye nchi za kimagharibi ndio kibla, ndio role model, ndio kigezo katika kustaarabika na katika maendeleo. Na ndipo ilipoibuka dhana ya modernity, usasa, kwamba lazima uende na wakati, na usasa maana yake ni umagharibi. Huo ndio ukweli. Unapokuwa kwa kadri unapofanana na watu wa kimagharibi katika utamaduni wako, katika ustaarabu wako, katika ule mtindo wa maisha yako ya kila siku, ndio kwa kadri hiyo hiyo unatizamwa na jamii kwamba umeendelea. Na hili ni tatizo. Kwa hivyo kuifanya jamii fulani na ustaarabu wake, na si kuufanya tu, bali tumepewa, tumevalishwa miwani ya kuona hivyo, ndio dhana ya modernity, na kwa Kiarabu inaitwa alhadathatu watahdithi, yani modernization. Nadharia pia hii inatufunza kwamba hatutoweza kuendelea kamwe mpaka tufuate hatua kwa hatua walizozitumia wale walioendelea ili na sisi tuweze kuendelea. Kwa maana ya kwamba Hii jamii ya kimagharibi inayotizamwa kwamba ndiyo mfano wa kuigwa ilipitia katika mchakato mbalimbali wa maendeleo mpaka kufikia mahala hapo walipofikia leo hii, mpaka kuitwa sasa ni jamii iliyoendelea. Na wengine kama wanataka kuendelea lazima wapitie hatua hizo hizo waliopitia wale, ili na wao wafikie mahala walipofikia wale. Lakini suali la msingi ni kwamba nani kasema wao wameendelea? Na nani kasema kwamba sisi hatujaendelea? Kwa hivyo hii miwani tuliovaa kweli wamepitia hatua mbalimbali, na utaona kwamba hii dhana ya modernity, usasa, imepitia katika michakato. Ukizungumza historia ya Ulaya, dhana ya Enlightenment, kipindi cha kihistoria walichopitia watu wa nchi za kimagharibi, ambacho walifunguka kisayansi, walifunguka kielimu, baada ya kupitia katika Dark Ages, kipindi cha kiza, kipindi ambacho ni karne za kati huko Ulaya ilikuwa katika kiza kimaendeleo. Ulikuja wakati ambao ni wa mwangaza, pakawepo na mapinduzi ya kisayansi. Bila shaka mapinduzi ya kisayansi yametuletea haya maendeleo yote tunayoyaona leo hii. Na ndio tulisema kwamba tusichanganye mambo. Jamii kuiga mambo ambayo ni mazuri kutoka kwa jamii nyingine ni kitu cha sawasawa, na wale isieleweke kwamba tunataka kuzungumza sasa kupinga sayansi, kupinga haya maendeleo yote tunayoyaona ya kiteknolojia. Bali tunachotaka kuzungumza hapa ni kwamba kuna mambo ya kuigwa. Hizi natural sciences, al-ulumu tabiiya, ni mambo ya kuigwa. Unazungumza mambo ya udaktari, tiba, unazungumza mambo ya maendeleo ya kilimo, unazungumza maendeleo ya ufugaji, unazungumza maendeleo mbalimbali ya usafirishaji, maendeleo ya mawasiliano, maendeleo ya viwanda. Hivi vitu ni vitu ambavyo binadamu anatakiwa amuige mwenzake, na ni katika elimu zinazohusu mazingira ya binadamu ili aweze kupambana na mazingira yake, aweze kuishi, aweze kusurvive. Na narudia kusema kwamba hata hizo nchi za kimagharibi hazikuibuka tu zikapata mapinduzi ya kisayansi, bali na zenyewe sisemi ziliambukizwa, kwa sababu kuambukizwa ni dhana ambayo ni hasi. Nataka kusema kwamba ziliathirika, zilikuwa influenced vile vile na jamii nyingine. Tumewahi kutoa mfano hapa wa Avicenna, Ibn Sina. Huyu ni the father of medicine ambaye ameweza kuathiri Ulaya. Kwa hivyo na yeye pia aliathirika hata na falsafa ya Kigiriki. Tumezungumza mtu kama vile Ibn Rushd, Averroes, ambaye falsafa yake ilichangia kiasi kikubwa sana mapinduzi ya kisayansi ya Ulaya, lakini na yeye vile vile aliathirika na falsafa za Kilatini, falsafa za Kigiriki. Na Wagiriki hawakuwa ni wa kwanza wao katika maendeleo yale. Kabla yao walikuwepo wa Misri, kabla yao walikuwepo watu wa Mesopotamia. Kwa hivyo utaona kwamba kuna kuathiriana katika mambo ambayo pengine ni ya elimu za kimazingira zinazosaidia binadamu kufanya maisha yake yawe rahisi. Haya mambo hakuna anayeyakanusha, na tuendelee kuigana, tuendelee kuigana. Na nimesema mara nyingi kwamba Waislamu walipotawala Ulaya kiasi miaka 800 takriban, hawakuondoka hivi hivi, bali waliathiri kielimu jamii ya watu wa Ulaya, kwa sababu walikuwa watawala, walikuwa na sayansi ya uhandisi, walikuwa na majengo mbalimbali yalibaki maeneo kama Spain na sehemu mbalimbali za Ulaya. Waliweza kuathiri katika mambo ya sayansi ya kusafiri katika maji na sayansi mbalimbali. Kwa hivyo jamii zinaathiriana, na wewe chukua zuri linalokusaidia katika maisha yako ya kila siku. Na ndio maana Uislamu unasema kwamba kusoma elimu hizo mara nyingine huwa ni wajibu. Panapokuwa hakuna daktari, ni wajibu katika sheria ya Kiislamu kwa watu wote, lakini wakisimama baadhi wakasoma, basi ule wajibu utadondoka kwa wengine, utapongoka kwa wengine, kwa maana ya kwamba lazima pawepo na wachache madaktari wahudumie wengine.
Kwa hivyo utaona hata katika hukumu za kifiki, za kisheria, za Kiislamu, elimu hizi zinaingia kwa sababu binadamu anahitaji usafirishaji, anahitaji mawasiliano, anahitajia tiba, anahitajia viwanda, anahitajia haya mambo yote kwa ajili ya kurahisisha maisha yake. Lakini hatuzungumzi kuhusu kurithi na kubeba itikadi za Wagiriki za kuwa na miungu wengi badala ya kuwa na Mungu mmoja. Hatuwezi kuita yale ni maendeleo. Tunazungumza kuna mambo ambayo si ya kuigwa, yasiyokuwa haya tuliyoyazungumza ya natural sciences. Na ndio hapa nitoe mfano mdogo. Kwa nini sisi wa Afrika na asilimia kubwa ya Waafrika, kwa nini tumeua sisi ile misimu ya kuelimisha vijana wanaopevuka, ambapo vijana wakienda jandoni wakielimishwa kule na wakitoka katika level fulani ya utoto na kwenda katika level ya utu uzima? Kwa nini tumeondoa vitu vile? Kwa nini tumeondoa unyago? Kama sayansi imethibitisha kweli kwamba mwanamke kufanyiwa tohara kuna madhara na likawa ni thabiti, lakini hilo halina maana kwamba sasa unyago ufe, kwa sababu unyago haikuwa tu wanawake kufanyiwa tohara, mabinti kufanyiwa tohara, bali uliambatana na elimu, elimu za afya, afya ya mtoto wa kike, mahusiano ya kijinsia, jambo ambalo limetoweka. Kwa nini elimu za jando zimetoweka? Na wakati ambapo kweli kuna namna za kisayansi za kumfanyia tohara mwanaume, na dini zetu na mila zetu zinazungumza kuhusu kufanyiwa mwanaume tohara, na sayansi imethibitisha kwamba ni afya zaidi kwa mwanaume. Ndiyo kuna hospitali leo hii, lakini ilikuwa ni suala tu la kufanyiwa, la kutahiriwa tu mwanaume kijana, au liliambatana na elimu mbalimbali zilizomfunza kijana elimu ya kijinsia, afya yake na namna gani ataishi yeye na mwenzake ambaye ni mke, na wakalea watoto wao, wakajenga jamii au taasisi mpya inayoitwa familia. Ile elimu imetoweka kwa sababu kuna ulimwengu mwingine ambao umeendelea kuliko sisi, tunatakiwa tuwaige. Ndio leo utaona dhana ya kitchen party imekuwa na nguvu zaidi katika jamii zetu. Kila anayetaka kuolewa, aliyefikia wakati wa kuolewa, anafanyiwa lile, elimu inatolewa hadharani, vituko vinafanyika hadharani. Wakati ambapo elimu zilizokuwa zikitolewa jandoni na katika unyago zilikuwa ni siri ya hali ya juu. Mwanaume kijana mdogo hajui wanawake mabinti wanapewa siri gani kule, na yule kijana wa kike ajui wanaume wanapewa siri gani. Manake mwanaume kijana aliyepevuka anaelimishwa juu ya kuishi, namna ya kuishi na mwanamke, na mwanamke anafundishwa juu ya na siri za kuweza kufanikiwa kuishi na mwanaume. Hakuna mmoja anayejua mwenzake anafunzwa nini, lakini kila mmoja anapewa siri za kuleta mafanikio katika ndoa. Leo imekuwa ni mambo yako wazi wazi, yanazungumzwa na mkubwa na mdogo, anayestahiki na asiyestahiki, mwanaume na mwanamke. Basi mambo yamekuwa wazi wazi. Ndio uwazi huo ambao leo hii umeleta matatizo makubwa sana katika jamii zetu. Sasa tunachotaka kusema ni kwamba hakuna watu ambao ni kibla cha kutizamwa waigwe katika kila kitu, bali tatizo tunaloliona sisi ni kwamba ikiwa mila na desturi ambazo tunatakiwa tuwaige watu wanaoitwa kuwa wameendelea zimemweka Mungu pembeni, basi matokeo yake ni majanga. Na hasa tunapotizama historia ya hao tunaotakiwa tuwaige, ustaarabu wao ulijengwa na nini mpaka ukafikia pale. Ulaya imefikia pale ilipofikia kimaendeleo kutokana na wizi na uporaji.
Kwa lugha nyingine, kutokuwa na maadili. Na hii tuzungumze kweli, ndivyo historia ilivyokuwa. Na hatusemi kwamba ule uwizi na uporaji umekoma, bado unaendelea katika nchi za wanyonge, na ustaarabu ule umejengwa na rasilimali iliyokusanywa kutoka kwa wanyonge katika nchi za wanyonge. Kwa hivyo kama watu wanahisi ufahari kwamba wamestaarabika, tunasema kwamba matofali yaliyotumika kujengea ustaarabu huo ni matofali ambayo yanaweza kuyeyuka wakati wowote ule, si imara. Tunaweza kuita ni matofali ya sponge. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anazungumza, anasema katika aya tuliyotangulia kuisoma, mathalu alladhina ittakhadhu min duni llahi awliyaa, mfano wa wale waliowafanya wasiokuwa Mwenyezi Mungu kuwa ndio watawala wao, maana yake wakamkanusha Mungu. Kamathali al-ankabuti, mfano wao ni mfano wa buibui tu. Ittakhadhat baita, buibui kajifanyia nyumba, kajijengea nyumba. Lakini ukweli wa nyumba ya buibui ni vipi? Wa inna auhana albuyuti la baitul ankabuti law kanu ya'lamun, hakika nyumba dhaifu kuliko zote ni nyumba ya buibui lau kama wangekuwa wanajua. Nini maana ya aya hii? Aya hii ina sura mbalimbali, ina nyuso mbalimbali. Lakini katika istintaji tunaweza kuipata katika aya hii ni kwamba ustaarabu wowote uliojengwa katika misingi ya kumkanusha Mungu, maana yake ni ustaarabu usiokuwa na maadili. Mungu ndio reference ya kila kitu. Haiwezi ikawa jamii ndio reference ya maadili. Na hapa ndipo tunapoona tatizo. Huu ni ukweli wa kihistoria kwamba ukifika wewe mahala ukaona Marekani ilivyoendelea, ukaona Ulaya hasa magharibi ilivyoendelea, fahamu kwamba watumwa kutoka Afrika, malighafi kutoka Afrika, unyonyaji na uporaji kutoka Afrika na Asia ndio uliostawisha Ulaya na hatimaye Marekani vile vile kuja kuwa ni superpower leo hii. Lakini haikukomea tu hapo. Ukweli ni kwamba hivi tunavyoishi sasa hivi, ambapo tunaishi katika ulimwengu mwingine mpya, katika ukoloni mpya, ukoloni mambo leo, bado nchi tunazoambiwa tuziige kimaadili bado ni wezi. Wezi wanaoiba mali zetu, wanaopora mali zetu kwa vigezo mbalimbali, wanaotumia istilahi mbalimbali nzuri zenye kuvutia kuingilia mambo yetu. Wanazungumza kuhusu uhuru, kuhusu haki za binadamu, lakini ndio watu wa kwanza ambao hawana uhuru wala hawana haki za binadamu. Uhuru unaweza ukawa ndani ya mipaka yao, wanapotoka nje ya mipaka yao, ile dhana ya uhuru wanaiacha nyuma. Uhuru unapokuwa ni uhuru wa soko, hauna lengo la kumsaidia mtu wa ulimwengu wa tatu ambaye ni dhaifu, bali ni ufunguo wa kufungua milango yake ili kupora kile kilichobaki, kwa sababu ni kushindanisha mtu aliyekuwa ICU na mtu mzima mwenye afya yake. Wana uwezo wa kisayansi na kiteknolojia, kisha wanafungua milango ya ushindani na sisi, na hatimaye ndipo wanapoingia kukomba rasilimali zetu na kutufanya sisi ni makonshuma tu, ni watumiaji wa bidhaa zao tu, na wala sisi hatuna uwezo wa kuuza bidhaa zetu katika nchi zao. Na ndio maana takwimu zinaonyesha kwamba ushiriki wa nchi za Afrika zote katika soko la kimataifa ni kwa 4% tu. Wengine wamefika kusema 5%. Asilimia nyingine zote zilizobaki ni za hawa mabwana. Kwa hivyo utaona kwamba tunaposema tunataka kuwaiga watu fulani walioendelea, kuna kitu tumekisahau. Wameendelea kiviwanda, sawa, na jambo zuri, kisayansi, tiba, sayansi ya kilimo, mawasiliano, uchukuzi, usafirishaji, watu wamekwenda mwezini. Haya ni maendeleo tunakiri, tunakubali. Lakini ustaarabu unahitajia maelezo zaidi ya hayo. Inapokuwa Maendeleo hayana upande wa kiroho, hayana mguso wa kiroho, kwa maana ya kwamba kuna Mungu ambaye amesema fanya, usifanye. Na ndipo utakaposoma dhana ya modernity utaona kwamba ilikuwa katika misingi ya kukanusha dini. Ukristo ulikataliwa Ulaya na wakaona watuchelewesha, wakakanusha dini. Sasa si Wakristo wala si Waislamu wanaosema kwamba usasa ni kukiuka maadili. Usasa utakuwa na maana ikiwa una maadili ndani yake. Na ndio utaona dini zote hizi zinapigania katika maadili, kuanzia kuvaa mtu, kuanzia mahusiano ya kijinsia, kujenga familia, kuleta utu baina ya binadamu, kukataa riba, kukataa rushwa. Lakini hivi vitu vyote vinafanyika katika mazingira haya, vinapewa tu sura inayovutia kwa watu. Kwa hivyo wanaokataa wizi duniani ndio majambazi wakubwa wanaoiba mali za wanyonge, na IMF na World Bank kutumika kama vyombo vya kuweza kumurika maslahi duniani na kuwapa taarifa watu wakubwa ili waweze kuyaingia. Na mara nyingine wale wakubwa wanapotaka kupitisha mambo yao wanayapitisha kupitia kwa IMF na World Bank. Na mfano katika miaka 1950 Wamarekani walipotoa masharti kwa nchi zinazosaidiwa na wao, inaitwa Structural Adjustment Policies au Programs, kwamba ili tuwasaidieni kuanzia sasa kupitia hivi vyombo vya fedha vya kimataifa kutekeleza matakwa ya wakubwa mabeberu, kwamba ili msaidiwe tekelezeni mambo mawili muhimu. La kwanza, fungueni mipaka yenu kwa ajili ya wawekezaji wa nje, ku remove tariffs. Ina maana kwamba kuflow kwa bidhaa zao, na hivi ndivyo tunavyoona kwamba tumekuwa soko. Lakini wakati huo huo ubinafsishaji ndani ya nchi, ushindani uwepo ndani. Ukiona ni maneno mazuri, lakini ukweli ndiyo yaliyoleta ukoloni mamboleo zaidi na kusementi fikra hizo. Sasa tunawaiga katika nini? Tulipochukuliwa kuwa watumwa ilikuwa si swala la utu, na tukaenda kujenga nchi zao wakastara, lakini tulikuwa na ustaarabu wetu na sisi. Ule utu baina yetu umekufa, haupo. Familia zimevunjika, hazipo. Na suala tunaliuliza kila mara, Waafrika na Waislamu tuseme kwa ujumla, ile dhana ya extended family, familia pana, mjomba, shangazi, baba mdogo, baba mkubwa, wote ni familia, iko wapi sasa hivi? Je, hamchunguzi mkaona kwamba familia inazidi kuwa ni ndogo siku hizi? Hamchunguzi mkaona kwamba familia ya mtu ni yeye na mke wake na watoto tu? Hakuna ambaye ana mamlaka ya kuingilia. Kwa hivyo wale walimu walikuwa wengi wakitoa nasaha katika familia wamepungua. Baba mdogo, baba mkubwa, mjomba, shangazi, babu, bibi, hawa hawana nafasi tena. Bali kinacho develop sasa hivi ni kujenga nyumba za wazee. Wakishazeeka hawawezi kuproduce, wakatupwe kule, walishwe tu, watoke waote jua na kurudi ndani. Haya niyo mambo waliopitia wao tayari. Je, ndio mambo tunaotaka kuyaiga sisi leo hii? Ndio maendeleo tunayoyataka? Utamaduni wetu uko wapi katika kumjali bibi, babu, shangazi, mjomba? Elimu za shangazi kwa binti ya kaka yake leo hii zimekwenda wapi? Elimu ya mjomba kwa mtoto wa dada yake imekwenda wapi leo hii? Kwa sababu ya modernity, huo usasa sasa ambao tunaiga, na mtindo wa maisha yetu umekwenda ukibadilika. Kwa hivyo sisi tunaoamini kwamba Mungu yupo, tunasema Mungu ndio anayetoa miongozo na hatuwezi kuiga maadili tofauti. Ferdinand na Isabella wa Hispania hao mwaka 1992 baada ya ile mamlaka himaya ya Kiislamu kuanguka Spain, Ulaya, walifanya nini? Waliwachoma Waislamu hadharani, waliwachoma Mayahudi hadharani, sokoni anachomwa mtu. Kwa hivyo Yahudi na Muislamu hakusalimika. Hawa watu ndio tunawaita kwamba waliendelea. Uhuru ulikuwa wapi? Kwa hivyo utaona kwamba maadili ya dini zetu sasa hivi Ili uwe mtu mwenye dini nzuri ni mtihani mkubwa sana, kwa sababu dini zimeingiliwa sasa na umagharibi. Na tunapozungumza utandawazi, maana yake ni kwamba ni kuiga maisha ya wale ambao unadhani kuwa wameendelea, lakini ukweli ni kwamba kilichotawala zaidi ni unyama baina yao na wala si maendeleo. Sasa dhana ya kwamba ili tuweze kuendelea lazima tuwaige ni dhana potofu, kwa sababu haimjengi binadamu mwenye utu. Kwa hivyo basi, ustaarabu lazima uwe ni maendeleo ya mtu mmoja mmoja kabla ya maendeleo ya jamii, kwa sababu jamii inaundwa na mtu mmoja mmoja. Kwa hivyo ustaarabu ikiwa unapima kilele cha kukua kwa jamii fulani, na sisi Waswahili tunasema ustaarabu, unachokifanya hicho bwana sio ustaarabu, huu bwana si mstaarabu bwana, kwa sababu kafanya jambo ambalo si la kiutu. Pengine katika kula kwake anakula ovyo ovyo, hana nidhamu ya kula, pengine anatukana wengine ovyo ovyo, tunasema bwana si mstaarabu. Kwa hivyo utaona ustaarabu kwetu unabeba dhana ya maadili na utu. Kama ustaarabu ni kwenda mwezini tu, kisha ukirudi wewe ni mnyama. Ikiwa ustaarabu maana yake ni watu kuwa na vyombo vya usafirishaji vya kasi sana na mawasiliano ya hali ya juu, lakini binadamu hawa hawa wanaweza kuviziana wakauana, au binadamu akamvizia mwenzake akamkata kiungo akakimbia nacho, tunasema bado hatujastaarabika. Ustaarabu ni utu, ni ubinadamu ambao umetoweka katika jamii zetu. Tizama sasa hivi, mtoto wa mwenzio si mtoto wako, na sisi tumetoka katika jamii ambazo mtoto wa mwenzio ni mtoto wako, ni mwanao, na maana yake ni kwamba utamtunza kama mwanao, utamjali. Na utaona katika jamii zetu ilikuwa mpaka mtoto wa jirani anayenyonya anaweza kunyonyeshwa na mama jirani yake. Haya mambo kweli utazungumza sasa hivi afya, kuna matatizo ya kiafya, kuna matatizo haya na nini, lakini nataka kusema tulipotoka sisi ni huko, na ndio Uislamu ukawa unazungumza dhana ya undugu wa kunyonya, kwa sababu ni kitu kiko kilikuwepo katika jamii. Nakumbuka moja katika mambo ambayo tuliyazoea katika jamii yetu ni kwamba hata wale vijana waliokwenda jandoni pamoja, wa rika moja, wanapokuwa wale ni ndugu, watoto wao huwaheshimu wenzao kama ni baba zake, kwa sababu hao waliingia jando pamoja, ni rika moja. Kwa hivyo ile dhana ya ubaba inakuwa ni pana zaidi, na ulinzi wa kimaadili na utu katika jamii unakuwa ni mkubwa zaidi. Yako wapi haya leo hii? Sasa wakulaumiwa ni nani? Wakulaumiwa ni sisi ambao tunaamini kwamba ni washamba sana kwa kukumbatia mambo yetu, na tutakuwa ni wa kisasa sana kwa kuiga wale wanaoitwa kuwa wameendelea. Ustaarabu wa watu lazima uheshimiwe. Makosa ni pale ambapo unapoamini wenzako ni washenzi na wewe ndio uliostaarabika, na hivyo wanatakiwa wakuige. Lakini hatuwezi kupata ustaarabu wa kweli tunapomweka Mungu pembeni. Nyumba tunayoijenga, ustaarabu tunaoujenga, nyumba hiyo itakuwa ni sawa sana nyumba ya buibui. Upepo mdogo ukija tu itaporomoka. Na hivi ndivyo tunavyoona maadili yameua jamii, jamii za Ulaya, jamii za watu wa Marekani. Familia imekufa. Watu wanakimbilia zaidi katika single parents kuliko katika extended family. Hii ina maana kwamba wanaume hawapendi kuoa, wanawake hawapendi kuolewa, vijana wanafikia umri mkubwa sana hawajaoa au kuolewa, na walioolewa vile vile cha moto wanakiona, kwa maana ya kwamba maisha ndani ya familia hayaendelei vizuri kwa sababu maadili hakuna. Na tunapoharibikiwa, wa kushtakia akawa ndio suluhu pia hayupo. Heshima baina ya wazazi na watoto hakuna. Kwa hivyo mzazi vile vile kuingilia vile vile matatizo ya ndoa ya vijana wake ni mtihani. Na hatimaye tunaendelea tukidhani tumeendelea, lakini ukweli tunarudi nyuma kiutu, tunaelekea katika unyama zaidi. Namalizia kwa kusema katika mifano ambayo tunaizungumza mara nyingi, ikiwa kihistoria Binadamu alitembea uchi kama tunavyoambiwa, akaanza kuvaa magome ya miti, majani ya miti, kisha akaendelea akavaa ngozi, kisha akaendelea mpaka akatengeneza pamba, ikawa ni nguo hariri, akawa anavaa. Kama binadamu alianza kuvaa nguo taratibu, hii ina maana kila anapojisitiri na anavyojisitiri ndipo na ndivyo anavyoendelea zaidi, na kila anapokwenda uchi anarudi kule alipotoka, kwenye unyama na kutokuwa na utu, kutokuwa na civilization, ustaarabu. Lakini na hiyo dunia ndipo inapotuelekeza kwamba maana yake ni kwamba kila utakapotembea nusu uchi, wewe ni wa kisasa zaidi, wewe ni mtu wa kileo zaidi. Sasa ni ustaarabu wa sampuli gani? Kwa hivyo tunazunguka na kurudi kule tulipotokea katika unyama zaidi, eti kwa sababu tu wale tunaoamini kwamba wameendelea wamefanya hivyo. Kwa hivyo sisi kama Waafrika, sisi kama Waislamu, sisi kama watu wa dini mbalimbali, nina uhakika kabisa tuna mambo ya kiutu na ya kibinadamu ya kuweza kuufundisha ulimwengu wa kimagharibi. Tatizo tu ni kwamba hatuamini kwamba mambo hayo yana thamani kiasi hicho cha kuyauza katika soko la dunia leo hii ili yaweze kuigwa na hao tunaoamini kwamba ni wastaarabu, ili hali sisi tunaacha ule ustaarabu halisi na kukimbilia ushenzi. Nasalullaha alauna watawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.